Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa kuondoa hofu, maana yake tunataka tudhibiti taharuki ili shughuli zote za maendeleo ziwe zinaendelea. Wanaokwenda mashambani waende, kama nilivyosema awali, wanakwenda kufanya kazi viwandani waende, wanaofanya kazi maofisini, shughuli za ofisi ziendelee, kwenye masoko huduma ziendelee, kwenye mabenki huduma ziendelee. Lakini hizo tahadhari hizo, namna ya kujikinga, kila mmoja kwenye eneo lake aandae mazingira hayo. Kwa hiyo piteni kwenye viwanda vyenu kuona kama mazingira hayo yapo, piteni kwenye eneo za kutolea huduma kama mazingira hayo yapo, endeleeni kuelimisha maeneo yale ya masoko yanayokuwa na watu wengi. Ni ngumu kuweka ndoo, lakini kama inawezekana basi tuweke, lakini watu wapate elimu ya namna ya kujikinga, wavae maski, lakini pia kusongamana songamana kusikokuwa na muhimu sio lazima sana. Hiyo ni muhimu sana pia tukaichukulia maanani. Kwa hiyo wenyewe mnajua mazingira mlimo na yale maeneo ambayo pia yanahitaji kuwekewa msisitizo wa kielimu, fanyeni hivyo. Lakini pia kuna maeneo kama ya makambi kule mkoani Kigoma, makambi ya wakimbizi ambayo yana msongamano mkubwa sana. Ni vyema mkafanya vikao na viongozi wa maeneo yale, watu wadhibiti kutoka kwenye maeneo yale, wakae kwenye makambi yao, waendelee kufanya kazi humo humo ndani, na kwa kuwa sheria yao wala hawatoki nje, lakini tunajua kuna watu wanatoroka, waendelee kudhibiti watu wasitoroke kwenye maeneo yale. Kwa kufanya hilo, tatizo likiingia kwenye makambi inaweza kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo viongozi nao wa maeneo yale waelimishwe na wawe makini sana maeneo haya ya makambi, ili ugonjwa huo usije ukasambaa. Lakini kuna yale makazi kama vile mkoani Tabora Ulyankulu, mkoani Katavi kule Katumba na Mishamo, wale ambao wanatembea wale sasa handling yao lazima pia waende wakapata elimu, waelewe, na wanaposambaa wajue kwamba wanahitaji kufuata kanuni zote za afya ili wasije kasababisha maeneo hayo kwenye makambi na makazi kuwa ni eneo ambalo linaweza kuharakisha maambukizi. Tunalo tatizo tumeanza kujitokeza. Nimeona Dodoma jana kwenye television, mkuu wa wilaya ya Dodoma akiwa kwenye duka moja, sanitizer ndogo ya shilingi 3,000 imepandishwa bei mpaka shilingi 11,000. Hii ni hujuma. Unataka watu wasipate huduma halafu wapate madhara. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, chukueni hatua kali pale ambako mfanyabiashara anatumia fursa hii kupandisha bei kifaa cha huduma, huduma ambayo ingeweza kupatikana, ingeweza kufikiwa na mtu yoyote yule, lakini sasa anaongeza bei kwa sababu ya mahitaji yake, lakini pia anakwaza watu kupata huduma hiyo. Nimefurahi sana kumwona mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini jana akichukua hatua dhidi ya mfanyabiashara yule. Kwa maeneo mengine yote yadhibitiwe kupandisha bei kwa bidhaa hizi ambazo zinatumika katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Kwa hili, waheshimiwa wakuu wa mikoa, ni muhimu sana. Pale kwenye elimu nilisahau kuambia kwamba tutumie loko vyombo vya habari vilivyoko kwenye maeneo yetu. Sasa hivi tumeona, tumefarijika sana kuona television zote kila baada ya dakika 5 wanaweka tangazo, wanaweka sehemu ya elimu ya ugonjwa huu, na redio zote wanajadili, wameweka mijadala, wanaita wataalamu wa afya. Mimi natambua kwenye mikoa yenu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mnazo redio za ndani, mbali ya television za kitaifa, mbali ya redio za kitaifa, lakini mna redio za ndani zinazomilikiwa na halmashauri na wafanyabiashara mmoja mmoja. Tuendelee kutumia fursa hiyo ya uwepo wa redio hizo, television hizo, kupata fursa ya wataalamu wetu kwenda kukaa pale dakika 5 10 wazungumze, lakini kutengeneza kipindi cha elimu kwa umma ili ujumbe huu, elimu hii waipate wananchi wakati wote kupitia redio na mitandao ya simu. Lakini pia tudhibiti matumizi mabaya ya upotoshaji wa elimu hii, kwa hasa wanaotumia mitandao ya simu, ndio wanachukua nafasi kubwa ya kupotosha. Baada ya kueleza kitu sahihi, yeye anakieleza kitu kwa namna ambayo Inapotosha, inaudhi watu wengine kwenye jamii. Hawa tukiwapata hawa hakuna haja ya kuwavumilia, ni kuwachukulia hatua kali tu. Sisi tunataka mwananchi apate elimu ya kawaida. Leo vijana wetu tumeondoa shuleni, wengine hata hawaelewi, wameona tu wanaondoka tu. Lakini kupitia elimu hii anajua kwamba ala, kumbe kuna tatizo la corona. Corona ni nini? Na anajua namna ya kujikinga. Kwa hiyo wakiwa huko majumbani wapate elimu, sasa washirikiane na wazazi katika kujikinga kwenye jambo hili. Kwa hiyo tumeona tukumbushane haya muhimu kwa ajili ya kuona kila mmoja anapata elimu. Tunayo changamoto kwenye usafirishaji, watu bado wanahitaji kusafiri na usafirishaji huo kwenye maeneo mengi. Kwenye mabasi tujiridhishe kila mmoja anakaa kwenye kiti chake. Tusimamie kutojaza alafu watu wakaanza kukandamizana kwenye mabasi. Lakini angalau kila mmoja akaa kwenye nafasi yake na vile viti vimewekwa kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo usafirishaji, kila mmoja akae kwenye kiti. Twende tukawaelimishe wasafirishaji wa daladala, tukawaelimishe wasafirishaji wa mabasi ya safari fupi. Safari ndefu hawana shida sana, wao wasimamishi, kwa sababu hakuna mtu anakubali kusimama safari ndefu. Muhimu ni hawa wenye safari fupi fupi, tuwasimamie wale ili huduma ya usafirishaji wa ndani ziendelee. Lakini pia tuzingatie, kama huko Dodoma mjini, kwa nini ukubali kusimama kwenye gari ukijua kwamba muda wote gari itakuja na utakwenda Mkuungu? Unatoka eneo moja kwenda eneo jingine, magari yapo tu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusongamana, badala yake watu wazingatie hiyo. Hao watu wa pikipiki, helmet inaonekana inazungumzwa sana. Waganga wakuu wa mikoa watatusaidia namna ya kuhandle jambo hili. Kama utakuwa unaipakapaka sanitizer ili huyu abiria anapokuwa anapumua akawa anaipumulia ile, na mwingine akija kuipumulia isije ikapata madhara, basi unafanya hivyo, unafanyia usafi ile helmet yako, hasa wewe pilot unaifanyia usafi ile ili abiria wako akiwa nyuma asiweze kupata athari kwa helmet ambayo haifanyiwi usafi. Taksi tumeona wengine kwenye nchi mbalimbali wana driver anataka kubeba abiria, anashuka haraka, anapuliza puliza kwenye kile kitasa, anafungua yeye mwenyewe, abiria anaingia, anakaa tu, lakini anamnawisha mikono kidogo, anaingia kwa sababu atashika mkanda pale ndani. Driver anarudi. Na sisi tujenge utamaduni wa namna hiyo ambao ni rahisi. Taksi, hasa taksi ambazo zina mikanda na kufungua vitasa. Mfunguaji wa milango ya magari, ikiwa wewe peke yako unamhudumia vizuri abiria wako, umesimama, unatoka unamfungulia, ili kusiwe na kushikashika mikono, wewe mwenyewe unaenda unashika, unafungua, unamweka sanitizer, basi anaingia amekaa, anafunga mkanda yeye akiwa ameshika mkanda wake vizuri. Kwa hiyo ni namna ambayo tunaweza tukazungumza na madereva wa taksi wakasaidia pia na maeneo haya. Haya magari, usafiri mwingine kama bajaji, najua hiyo haina mlango, mtu anaingia na kukaa na kwenda. Muhimu zaidi ni bajaji moja, kama ina viti viwili ni watu wawili tu, badala ya kuwajaza watatu au wanne. Kwa hiyo yote haya ni yetu ambayo tunahitaji kuyasimamia. Maelekezo ya serikali yatakuwa yanaendelea kutolewa mara kwa mara pale ambako tunaona kuna umuhimu wa kuongeza maelekezo, lakini maelekezo ambayo tumesema wale walioishi wenye mikoa iliyoko mipakani tuendelee kudhibiti waingiaji na kwa kuwapima kikamilifu. Wenye viwanja vya ndege, bandari, wenye bandari, lakini na boda za kawaida, tuendelee kusimamia kwenye hizo boda kwa kupima kila anayeingia na tujiridhishe, lakini pia hata kuhoji historia ya anatoka nchi gani. Inasaidia zaidi kujua anakotoka na hali tunayosikia ikoje. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu, na kama ambavyo tumefanikiwa hata hao watano ambao tumewapata kwa siku hizi mbili zilizopita, wote wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaendelea kuimarisha upimaji huo kwenye viwanja vya ndege, kwenye mipaka yote ya kuingia na kutoka. Hayo yote ni muhimu kuimarisha. Na maelekezo mengine ambayo yatatoka yatakuwa yanafikia waheshimiwa wakuu wa mikoa, na sisi tutaendelea kuwahabarisha kwa njia mbalimbali. Pale ambako tunahitaji kuwa na mjadala pamoja, tutatumia teknolojia hii kuwafikishia ujumbe mara moja kwa muda wa dakika 5, 10, 15.
Basi tutakuwa tumekamilisha, lakini tunaendelea kuwatakia kila laheri kwenye maeneo haya, usimamizi mzuri wa jambo hili, lakini kuwafanya wananchi watulie, wafanye kazi zao za kiuchumi, na tusijenge hofu kwa wananchi, lakini tuwaambie kwa kutoa elimu na kila mmoja awe tayari, kama ambavyo sasa tunaona Watanzania wanaanza kuelewa tatizo hili likoje na namna ya kujikinga. Hiyo ndio mzuri zaidi kuliko kwamba tungeanza kujenga taharuki na tungeanza kusambaratika hapa. Kila mmoja angekuwa anasema la kwake, kila mmoja angekuwa anasema anakuwa na hofu ya kuzidi kiasi, alafu shughuli zinasimama. Na iagiza TCRA kuendelea kufuatilia mitandao ya wale wote wanaopotosha elimu juu ya jambo hili, wale wote wanaopotosha uwepo wa ugonjwa huu nchini au mahali pengine popote kwa kutumia mitandao. Tunahitaji sasa kushikamana sote, serikali, sekta binafsi, wadau kutoka maeneo mbalimbali, kuzungumza lugha moja tu ya kuendelea kuwataka Watanzania kwanza kujua ugonjwa huu na dalili zake, mbili, namna ya kujikinga, tatu, mtu akipata jambo hili anakwenda wapi. Haya ndio tunahitaji sisi jamii iwafikie, lakini sio haya mambo mengine. Kwa hiyo TCRA waendelee kufuatilia kwenye mitandao kuona ni nani anaendelea kupotosha, kwa sababu ukipotosha unapeleka elimu nyingine tofauti, na ukishapeleka elimu tofauti unafanya umma unaishi kwenye mkanganyiko, na hiyo taharuki zinakuja kwa sababu ya hiyo, mwingine anasema hili, mwingine anasema hili. Kwa hiyo tumeamua sasa kusimamia na TCRA, chukueni hatua. Lakini mwisho niungane pia na kauli yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga kuendelea kuwasihi viongozi wa dini, kila mmoja na dhehebu lake, kupitia nyumba za mahubiri ambazo sisi tuliacha, hatukusema chochote, tukijua kwamba wanaweza kuweka utaratibu wao, kuendelea kuliombea taifa hili tuondokane na tatizo hili. Nimeona jana pale Dar es Salaam Waislamu walikuwa msikitini, walitumia muda ule kuomba dua, kuliombea taifa hili dua, kuwaombea wale waliopatwa na tatizo hili wapone haraka. Hayo ndio mambo mema tunayotaka itokeze.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.